إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Kadhalika, miongoni mwa mambo ya msingi ambayo napenda kuyagusia hapa yasiyofaa katika harusi zetu ni at-tashri'atu inda zawaj. At-tashri'a inda zawaj maana yake ni kuvishana yale magauni ya veli kama wanavyovishana makafiri kwenye harusi zao, yale magauni meupe marefu. Wakati mwingine bi harusi akitembea, pana watu wamelibeba huko nyuma, linamkia, watu walibeba, au pengine watoto wamelibeba, gauni liko kule, bi harusi yuko kule, watu wanaona ndio fahari. Pengine likawa jeupe au rangi zingine, mtu akavaa na gloves mikononi za rangi nyeupe, akavishwa na soksi nyeupe, mwingine akavishwa jikofia la pama lile, mambo ambayo yanafanyika na makafiri. Haya si katika taratibu za Kiislamu, wala huwa haukuwa uvaaji wa maharusi wa Kiislamu. Jambo hili wanalieleza ahlul ilm, si katika mambo yetu. At-tashri'a inda zawaj, ahlul ilm wanaeleza, wanasema wahiya an talbasa almar'atu thawban abyada, ni mwanamke kuvaa gauni lake jeupe, kabiran la yastati'u almashya bihi, gauni ambalo hawezi kutembea nalo kwa ule urefu wake, hata yahmilahu ma'aha adadun minan nisa, mpaka walibebe hilo gauni huko nyuma, kikundi cha wanawake, awil aulad, au wabebe watoto, kwa sababu hawezi kwenda. Na wanasema ahlul ilm, watalbasu ma'ahu shurraban abyad wa qaffazain abyadain kadhalik, na mara nyingine anavalishwa bi harusi pamoja na hilo gauni, avalishwa soksi nyeupe, na gloves vile vile nyeupe. Ukimwangalia mara nyingine kama jini, mpaka aogopesha alivyokuwa na yale maguo. Haya ni mambo walikuwa wanayafanya na mpaka sasa wanayafanya makafiri. Kisha mwanamke huyo anachukuliwa, thumma tudau fi makanin fasih ala mar'a minan nas, anachukuliwa anawekwa sehemu pana, mahala pa juu ambapo wanaonekana na watu wamemzunguka. Maala asaf, mara nyingine wako watu wasiostahiki kumuona pia wanaingia. Makameramani utaona wanaingia na majikamera yao huko, sijui waandazi wa vyakula, sijui wapambaji, na wale wanaume wengine ambao wanapenda penda kufatafata wanawake pia wamo. Aambiwa kaleta zawadi, hawa ni marafiki zake, hawa ni wafanyakazi wenzake. Kuna mijidume pia utaikuta imeingia kwenye maturubai ya wanawake pia imekodoa macho. Bi harusi amewekwa pale, amepambwa, akavalisha nguo hizo bila haya, na pengine akatolewa na mumewe, kama utakuja kuona huko. Mume naye yuko pembeni, kavaa suti yake, ametia maua kwenye mfuko wa suti pale. Utadhani wa Kristo ukiwaona, hawana zile sura za Uislamu. Haya ni mambo yasiyofaa katika harusi zetu. Wa ma'al asaf, hiyo ndiyo fashion hivi sasa. Harusi usipofanya mambo hayo yaonekana kama msiba. Ili iwe harusi mpaka uyafanye mambo hayo. Mmeyatoa wapi wanawake wa Kiislamu? Wameyaiga kwa makafiri. Sisi tuna utaratibu wetu. Kwa hivyo haya ni katika mambo yasiyokubalika. Lakini jambo nyingine niligusie kwa haraka haraka, muda wanitupa mkono, ni mambo ya alminassa, mambo ya kuwekwa kinara.
Kinara cha veli wanaita, au jukwaa. Wasikia bi harusi anatolewa veli. Sijui kama mambo hayo mko nayo huko kwenu Kenya, sisi tunayo kule Tanzania mambo haya. Bibi na bwana wanatolewa veli wenyewe, wanajengewa jukwaa, kinara kama cha maulidi, kinapambwa vizuri kabisa. Watatolewa pale na nyimbo wakiimbiwa, wakipigwa kama litapigwa dufu au kama utapigwa mziki hapo au anashidi kasaidi hizi. Wanatolewa bibi na bwana wameshikana mkono, wanakwenda kukaa kwenye kinara juu pale, walishane keki hapo, keki zimeandaliwa, kata keki, wakalishana, wakavalishana pete, wengine wasiokuwa na haya wakapigana kisi hapo hapo pia mbele ya wakwe zao, mbele ya ndugu zao, bila haya, kama wanyama. Watu wakapiga vigelegele, wakashangilia, inaonekana harusi imenoga. Haya yanafanyika na watu wamehudhuria, wake kwa waume. Mambo ya kujenga vinara vya veli na kuwatoa wanawake wa Kiislamu kwenye vinara hivyo wakiwa na waume zao, kama inavyofanyika leo kwenye harusi nyingi za Kiislamu, ni jambo la munkar. Hatusemi kwamba bi harusi asipewe zawadi, basi si wakae wanawake wenyewe wamchukue bi harusi wao, washampamba, wamweke sehemu ya stara, wampigie dufu, wamwimbie, wamtunze wakiwa wenyewe katika sehemu ya stara aliyohifadhiwa. Mbona mnamuanika kama bidhaa inayouzwa sokoni? Wasiostahiki kumuona pia wamuone. Hili jambo ni jambo la munkar, na mara nyingine mnajitafutia mabalaa. Pana watu wengine wana vijicho, macho yao sio mazuri. Mmemwanika binti pale kapendeza mwenyewe, mnawapa fursa mahasidi pia kuhusudu. Jamani, haya mambo hayafai katika harusi za Kiislamu, na yazungumza juu juu, mkome nayo wanawake wa Kiislamu.